Mfanyabiashara maarufu kutokea nchini Zimbabwe, Genius Ginimbi Kadungure, ambaye amefariki kwenye ajali ya gari Jumapili akiwa pamoja na marafiki zake watatu waliotambulika kama Elisha ambaye ni raia wa Msumbiji, Limumba Karim kutokea nchini Malawi pamoja na Michelle Moana Muli ambaye yeye ni wa humo nchini Zimbabwe, ambao wote wamefariki dunia kutokana na ajali hiyo ambapo ilisababishwa na mwendo kuwa kasi, ambapo gari ya marehemu Kadungure aina ya Rolls Royce iligongana na magari mengine matatu na baadaye kuiacha barabara kisha kwenda kugonga kwenye mti ambapo baada ya muda mchache ililipuka na kuteketea kwa moto. Ajali hiyo ilitokea wakati wanarudi kutoka kusherehekea kumbukizi ya kuzaliwa ya aliyekuwa model, video vixen na mwalimu wa mazoezi yani fitness trainer Moana. Wiki moja kabla ya umauti kumkuta Ginimbi alinunua jeneza. Ripoti zinasema kwamba siku ya Jumatatu ya wiki iliyopita majira ya mchana alinunua jeneza lenye brand ya Versace ambalo linakadiriwa kuwa na gharama ya kati ya dola za Kimarekani 5,000 hadi 12,000. Hii ni kutokana na vigezo na mapendekezo atakayo yahitaji mteja. Jeneza hilo alilitaka lifikishwe nyumbani kwake kati ya siku ya Jumanne na Alhamis, ambapo alilihifadhi katika chumba kimoja cha kulalia kilichopo kwenye nyumba yake ambacho kilikuwa hakitumiki. Dada wa Ginimbi, Nelia, anasema hakuonana na Elisha wala Limumba, ila alimsikia kaka yake akisema aenda kwenye pati ya Moana na marafiki zake wawili. Anasema alipigiwa simu kwamba kaka yake amepata ajali na alifika eneo la tukio na aliona masalia ya miili ya kaka yake pamoja na marafiki zake. Mmoja wa mashuhuda wa ajali hiyo anayefahamika kama Martin, ambaye yeye huwepo mara nyingi kwenye eneo hilo ambapo ajali imetokea, anasema huwa mara nyingi anamuona Ginimbi saa 11 asubuhi akiwa anarejea nyumbani kwake Domboshava. Na siku hiyo alikuwa kwenye Rolls Royce yake na alikuwa kwenye spidi kama kawaida yake, na alisikia kishindo kikubwa kisha kukimbia eneo la tukio na kumkuta akijaribu kufungua mlango akionekana kuwa na makusudio ya kuwasaidia marafiki zake. Anaongezea kuwa na nukuu, "He was struggling to breathe and he was visibly shaking. Genius was shouting for help. When I arrived, the car exploded. The fire was scary. We could not do anything to help." Haya maneno anayasema Patrick ambayo yanafananishwa sana na maneno ambayo aliyarekodi Moana kwenye video fupi ambayo aliposti mwaka uliopita akiwa anasema maneno kama hayo. Alisema kwamba wakati huo anapitia wakati mgumu na anajihisi kama anaomba msaada na hakuna wa kumsaidia. Video hiyo ambayo inamuonyesha huyu dada akiwa anaongea na kusema kwamba anakosa hewa na anashindwa kupumua, lakini pia anaomba msaada na anashindwa kupatiwa na watu, inajumuishwa pamoja na tukio la kununuliwa kwa jeneza la marehemu Ginimbi, ambapo linafanya watu waone kwamba wawili hawa pengine walikiona hicho kifo kinakuja, lakini kwa njia tofauti na kushindwa kusema. Hayo ndio yaliyotokea kwa marehemu Ginimbi ambao walikuwa ni wanne kwenye familia yao kama alivyosema dada yao Nelia. Alikuwepo yeye, dada yake Juliet, baba yao pamoja na Ginimbi, na kwa sasa wanakuwa wamebaki watatu. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Ndugu mtazamaji, kwa habari kama hizi na kwa undani wa habari zingine nyingi, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, lakini Twitter ni Global Habari. Mpaka wakati mwingine, nikutakia wakati mwema. Jina langu ni Mercy Macha. Kwa heri.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage.